Ligugu, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, nikitambua ukimwakilisha pia Katibu Mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Natambua pia uwepo wa ndugu yetu Lawrence Mafuru akimwakilisha Waziri wa Fedha na Mipango. Lakini natambua uwepo pia wa ndugu yetu Rashid Salim, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar. Bwana Paul Makanza, Mwenyekiti wa Taasisi ya Sekta Binafsi. Dr. Godwill Wanga, Katibu Mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara. Viongozi wangu wote na ndugu zangu wote, wafanyabiashara, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametukutanisha sisi hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kikao chetu hiki muhimu sana kwenye sekta yetu ya viwanda, biashara na uwekezaji. Natambua pia baadhi yenu mmesafiri kutoka maeneo mbalimbali kuja kwenye mkutano wetu huu. Naomba niwape pole ya safari na niwakaribishe sana kwenye kikao chetu hiki. Asanteni kwa kufika ili tuongee kwa pamoja kuhusu mazingira ya biashara na uwekezaji ndani ya taifa letu. Karibuni sana. Ndugu washiriki, mkutano wetu wa leo ni wa kwanza tangu nimeteuliwa kuwa waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, ambako kwa ujumla wake tunakutana na wadau wa sekta yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara kwa ngazi ya wizara, lakini ngazi ya taifa. Tumekuwa tukifanya mikutano tofauti tofauti kupitia vyama vyenu wafanyabiashara, lakini tukikutana na mmoja mmoja ndani yenu na makundi machache ambayo mmekuwa mkitutembelea ofisini, lakini tukikutana kwenye mikutano mbalimbali. Leo ni mkutano wetu wa kwanza huu. Karibuni tujadili kwa pamoja yale yanayotuhusu. Mkutano wetu huu ni mwendelezo wa utekelezaji wa majukumu tuliyoaminiwa mimi na wenzangu ndani ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara na Watanzania milioni 61 kupitia kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi cha Watanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara, ambapo tumeshasikia hapa tayari vimeshafanyika vikao 13 vya kitaifa vya baraza letu la biashara, na kikao cha mwisho kilifanyika tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2022. Ndugu washiriki, kupitia kikao kile cha 13 cha Baraza la Taifa la Biashara, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Baraza la Taifa la Biashara alizielekeza wizara zote kukutana na sekta binafsi na kujadili changamoto kwenye sekta zote, kila mmoja kwenye eneo lake. Lakini imesemwa hapa leo hapa tuko wote kutoka kwenye sekta zote, kwa sababu tunaiongelea biashara, tunaongelea uwekezaji kwenye sekta zote ndani ya taifa letu. Hivyo natambua vimekuwepo vikao vingine ambavyo vimeongozwa na wizara nyingine, lakini leo tutayasikia yote kwa sababu uwekezaji, viwanda na biashara ndiyo msingi wa uchumi wa taifa letu na upo kwenye kila sekta. Kwa hiyo tuwe huru kuyasema yote ambayo tunakumbana nayo kwenye kazi zetu za kila siku za kiuwekezaji na kibiashara. Ndugu washiriki, serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Imeamua kwa nguvu moja kuboresha na kurahisisha mazingira ya ufanyaji biashara na uwekezaji nchini kwa kupunguza mlolongo wa mifumo ambayo tulikuwa tukiipitia, lakini milolongo ya ofisi ambayo mfanyabiashara wetu, mwekezaji wetu alikuwa akipita kabla hajaanzisha biashara yake au kabla hajaanza uwekezaji wake ndani ya taifa letu. Tumeambiwa na baadhi ya faida ambazo zimepatikana kupitia kupunguza mifumo hiyo. Hivyo serikali ya awamu ya sita imeamua kuibeba sekta binafsi na kuona mchango wa sekta binafsi unaongezeka kwenye pato la taifa letu. Unapoongelea pato la taifa, lazima tuanzie kwenye pato la mtu mmoja mmoja. Pato la mtu mmoja mmoja ndilo linafanya pato la taifa, na pato la mtu mmoja mmoja linabebwa na sekta binafsi kwenye ulimwengu wetu huu. Sekta binafsi ndiyo inaajiri kwa kiwango kikubwa vijana wetu na Watanzania kwa ujumla. Sekta binafsi ndiyo inayolipa kodi kubwa, ndiyo inayoendesha taifa lolote lile duniani. Hivyo kwa kutambua hayo yote, Mheshimiwa Rais wetu ameamua kuibeba sekta binafsi kwenye safari zake mbalimbali, lakini kwenye vikao vyake mbalimbali ndani ya nchi yetu, ili kwa pamoja tukue kwa pamoja na tuendelee kulijenga taifa letu kwa pamoja. Kupitia hayo yote ndipo alipotuelekeza kama wizara tunahitaji kuona sheria zetu na sera zetu zote zinazohusika na biashara na uwekezaji zinafanyiwa marekebisho ili ziendane na wakati. Na tumeanza, nyote ni mashahidi, mwaka 2022 tukaja na sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022 ndani ya taifa letu, ambayo ndani ya sheria ile imewatambua vijana wa Kitanzania, ikawapunguzia mzigo waliotakiwa kuwa nao ili watambulike kama wawekezaji, ili wanufaike na faida mbalimbali na vivutio mbalimbali ambavyo vinatolewa ndani ya taifa letu, vikiwepo vya kikodi na visivyo vya kikodi. Lengo ni lile lile, kumlea Mtanzania, yule Mtanzania ambaye ameanza kwenye sekta ndogo ya biashara, ndani ya miaka 5 tunatamani tumlee awe ni wa saizi ya kati na ikiwezekana awe mkubwa kabisa, ili kwa pamoja tuchangie kwenye uchumi wa taifa letu. Hivyo sisi kama serikali tunategemea kupitia sheria yetu ya uwekezaji ya mwaka 2022 pamoja na sheria nyingine ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi na sera mbalimbali zinazoongoza sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara, tunategemea kuona mageuzi makubwa kwenye utendaji kazi wa taasisi zetu ndani ya serikali, lakini kwenye utendaji kazi wa taasisi zetu zote za sekta binafsi zinazohusika kwenye uchumi wa taifa letu. Ndiyo malengo ya serikali ya awamu ya sita. Tunategemea pia mageuzi ya kifikra kwetu sote, sisi upande wa serikali, lakini upande wa sekta binafsi. Kila mmoja atambue jukumu lake ni lipi na wajibu wake ni upi na haki yake ni ipi. Serikali inaweza ikatamani ikupatie kibali ndani ya siku moja, lakini wewe mwekezaji, wewe mfanyabiashara, wewe mdau wangu kutoka sekta binafsi, usipotimiza wajibu wako wa kuleta taarifa zako zote zinazohitajika ili utusaidie kukupa kibali ndani ya siku moja, hatutoweza kufikia hapo. Na ndiyo maana unakuta bado malalamiko yapo.
Serikali mnasema tunaweza kupata kibali ndani ya siku 3, mbona tunatumia mwezi mmoja? Tunatumia mwezi mmoja kwa sababu hutaki kutoa taarifa zako zote ili tukusaidie kupata kibali chako ndani ya siku moja. Niwaombe sana ndugu zangu sekta binafsi, serikali imeamua kuwalea sekta binafsi, na tuwe wa kweli katika jambo hili. Kila nilipokutana na sekta binafsi kwenye ngazi yoyote ile, nimekuwa nikisisitiza jambo hili: uaminifu wetu, uadilifu wetu, ukweli wetu kwenye kazi zetu utatusaidia sote kati ya serikali na sekta binafsi. Kuwa muwazi, hakuna cha kuficha. Na jambo moja kubwa ambalo huwa tunasahau, serikali huwa haifichwi. Wewe unafikiri unajificha, lakini serikali inakutambua. Ndio maana unakutana bado malalamiko yapo. Wewe toa taarifa zako, serikali ina dhamira njema, tunaamini na wewe una dhamira njema. Njoo tuongee kwa pamoja, njoo tukae pamoja, jibu hoja za serikali zote, lete taarifa zako zote kinagaubaga, tukusaidie kufanya biashara yako, tukusaidie kufanya uwekezaji wako kwa haraka zaidi. Ndugu zangu, nimeambiwa niseme neno la ufunguzi kwa sababu ni kikao cha majadiliano kati ya sekta binafsi na serikali. Naomba nisiendelee kusema na niwaambie kwamba sisi kama serikali tumejiandaa kuwasikiliza, tumejiandaa kujadiliana kwa pamoja ili ndani ya miaka 5 ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kwanza ya uongozi wake tuione sekta binafsi ya Tanzania ikitoka ndani ya nchi ikienda kufanya biashara nje ya mipaka ya taifa letu, wawekezaji wetu wa ndani wakitoka ndani ya nchi wakienda kuwekeza ndani ya bara la Afrika. Hilo ndilo lengo la serikali yetu. Tutaweza kuyafanya hayo kwa vikao kama hivi, tukiongea kwa pamoja, tukiwa na dhamira moja ya kufika huku Mheshimiwa Rais wetu anakotamani kutuona Watanzania tunafika. Ndugu zangu, baada ya maneno haya, naomba niwakaribishe tuongee kwa pamoja. Naomba niwakaribishe tuseme tukijali utu wa mtu, awe ni wa sekta binafsi awe ni wa serikali. Tuseme kwa pamoja. Na tukimaliza kusema kwa pamoja, kwa sababu vikao vile vya ngazi ya kitaifa huwa mna wawakilishi wachache, lakini ngazi ya wizara tumetoa fursa nyinyi wote mje tuongee kwa pamoja. Kwa yale ambayo huwa unatamani kuyasema, ukifikiri ukimwambia kiongozi wako akija kwenye ngazi ya taifa hasemi, yaseme leo, ili sisi tuyaratibu kwenye sekta zote za serikali yetu na tuweze kufanikiwa wote kwa pamoja ili tuliinue taifa letu kiuchumi. Jambo kubwa ambalo Watanzania tunatakiwa kulijua ni kwamba pamoja na matarajio ya uchumi wa dunia kupungua ndani ya mwaka 2023, uchumi wa Tanzania matarajio yake ni kukua ndani ya mwaka 2023. Kwa sisi tunakwenda vizuri, na hatuwezi kwenda vizuri serikali peke yetu, lazima twende vizuri sekta binafsi na serikali ili tuyafikie haya matarajio na dunia ije ijifunze kwetu. Hivyo niwaombe sana, tutafika huko tuendako kwa majadiliano mema yenye dhamira ya dhati ya kujenga, na tuweze kusafiri kwa pamoja kwenye safari hii ya kimaendeleo. Baada ya maneno haya, naomba niseme sote tuko huru, mkutano ni wa kwetu. Tuongee kwa pamoja, tusaidiane.